Tuweze kushukuru Mungu wa mbinguni takatifu, Mungu uliye juu, mwenye hizo sifa zote zilipoanza tangu saa ile walipofungua ibada. Asante Yehova kwa sababu wewe ni Mungu. Saa hii tunapokuimbia, saa hii tunapokutukuza, tunalisifu jina lako vile ambavyo Mungu ni kuu kwa ajili ya maisha yetu. Pokea sifa kwa utukufu na ukubwa wa maajabu yako. Wewe uliye juu, uliyetukuka, mtakatifu. Asante kwa saa hii ambayo umetupa kibali nasi kusimama mbele zako ili kuja kukuabudu. Ututakase sasa kwa damu yako, e Yesu. Tusafishe, tuondolee udhalimu, mawazo yaliyo ndani ya mioyo yetu yasiyofaa mbele zako, e Mungu. Tusaidie kwa maana tunakuhitaji, utuongoze. Usituingize kwenye milango ya uovu na dhambi, ukatutenge na mabaya. Mkono wako tuongoze. Mpe kila mmoja kibali cha ushindi katika jina la Yesu. Tumekuja mbele zako kama unavyotuona, kila mmoja kwa namna yake alivyokuja. Mungu mkumbuke, mpe mahitaji anayoyahitaji mbele zako. Asante Mtakatifu. Amen. Kwa nafasi pale. Haleluya. Salimie jirani uliye naye, mwambie habari ya nyumbani. Umeshindaje, umeamkaje? Nyumbani kwenu hawajambo? Bwana Yesu asifiwe. Yes. Basi ni siku nzuri tuliyopata kibali kwa Mungu. Mungu amekupa neema ukawapo jioni ya leo katika ibada hii ya maombi na ukombozi. Yamkini leo Mungu anaweza kukumbuka akagusa vitu vyako vikaanza kubadilika. Yes, nategemea leo umekujaje. Vile ulivyokuja ndivyo yatatokea yale ambayo Mungu anataka kufanya. Yes. Usije ukafikiri yatategemea kwa maombi. Yatategemea jinsi ulivyokuja ndipo maombi yatafanya kazi kwenye maisha yako. Na sasa unaweza ukaja ukasema tategemea maombi. Maombi hayategemei kwanza mtu. Maombi yanategemea ulivyojiandaa. Ndio matokeo ya kile Mungu atakachofanya. Tumeelewana vizuri? Yaani kama ulikuja, jiandae kwanza wewe, alafu ndipo yale unayotaka yatafika hapo ulipo. Inaongea na mtu. Nguvu ya imani ama nguvu ya kile ulichojia hapa kwenye ibada hii kitategemea wewe ulivyokuja. Au ushindi wa kile unachotaka kushinda kitategemea vile ulivyokuja pia. Mwingine hapa tawaza atasema sasa mtumishi itakuwaje? Tulijua taomba alafu yatatokea. Ndiyo, naweza kuomba yakatokea, lakini sasa lazima na wewe uonekane kwa ndani ya moyo wako nini unataka Mungu afanye. Tunaelewana? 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 Yes. Kwa nini? Kwa sababu kila siku sisi ni wahitaji mbele za Mungu, na uhitaji wetu upo kwenye mipango. Ipo kwenye mipango ipi? Ya sisi kutambua tunachokihitaji kutoka kwa Mungu. Sababu nguvu ya mhitaji ni kujionyesha.
Labda niweke mfano, naweza kusema kujionyeshaje? Ukienda kwa daktari hujajionyesha unachokitaka, hafanyi chochote. Sababu daktari lazima kwanza kuulize, umekuja unahitaji nini? Kumwangalia au kuangalia mavazi alionayo, au umekuja kwa jambo lipi? Ukimwambia nimekuja kucheki malaria, basi atakuuliza dalili za malaria. Umesikia nini mpaka umekuja kucheki malaria? Utamwambia mimi nimekuja najisikia vibaya, nasikia mwili mzima unauma, viungo vinaniuma, alafu nasikia kutetemeka mwili mzima, baridi. Sema okay, njoo hapa. Atapima damu, atapima na vipimo vingine, alafu baadaye atajiridhisha kupitia mitambo yake, atasema una malaria ndio. Lakini usiposema, ataandika hata dawa ambazo hazijui, atasema kajaribie. Kumbe kujionyesha kunamfanya Mungu asihangaike na wewe. Ananyoka direct kwenye hilo jambo ambalo unalihitaji alifanya. Yesu anamuuliza Bartimayo, unataka nikutendee nini? Na usije ukajisahau ukasema kwa nini basi niongee? Kuna saa Mungu anataka asikie sauti yako. Je, unakijua unachokitaka kutoka kwake? Kuna vitu usipovisema havitokei, na kuna vitu usipovitambua pia haviwezi kuleta matokeo. Ruhusu moyo wako uongee, ruhusu kinywa chako kiongee. Kwenye kila hatua ulionayo, kwenye kila safari ulionayo, yako maajabu utayaona. Nasema yako maajabu utayaona. Ndio maana nimesema yamkini leo unaweza ukakuta Mungu akafanya jambo kwa maisha yako. Nasema ndio maana nasema unaweza ukakuta leo yale yalikuwa unayasubiri yatatokea leo. Mungu hawezi kukamilisha jambo kwako. Hawezi. Ikikawia basi kuna mahali ameona hujielewa. Tengeneza milango yako ya haraka, hata sio kanisani tu, hata nyumbani. Unapomwomba Mungu, mfanye Mungu akuelewe kwa haraka kuliko mtu mwingine. Kuna saa nyingine Mungu aelewe unachoongea. Kuna mahali Mungu anasema watu hao wanaongea maneno magumu kwangu, sielewi wanachoongea. Wameongea magumu, naam, wameongea mara ya kwanza, mara ya pili, hata mara ya tatu. Mtu mwingine anaweza kusema niliongea saa ngapi mbele za Mungu? Ule ukimya wa ndani wa moyo wako unakuwa unaleta maswali mbele za Mungu. Kule kuto kufungua moyo wako kumwambia Mungu kunaleta pia ugumu wa Mungu kuto kutenda. Kwa sababu imani inategemea unaongea nini ndani ya moyo wako. Mfano kama leo tunasema ni ibada ya ukombozi. Haiwezi kufanya ukombozi juu ya maisha yako kama hakuna kitu umefungua ndani. Vinginevyo tutakuwa tunakuja tunaondoka, hamna kitu kinatokea. Naongea na mtu leo. Naongea na mtu leo. Natamani leo iwe siku ya mtu mmoja leo. Natamani sana Mungu afanye kitu kwa ajili ya mtu mmoja leo. Yes. Inawezekana leo Mungu akafanya kitu kwa ajili ya mtu kabisa. Anaweza kubadilisha historia ya mtu. Anaweza kumpa leo mtu kile ambacho anakuwa anatamani apate au zaidi ya kile. Nataka niangalie maandiko kidogo alafu niongee yale Mungu anataka uyasikie.
Ya 8 kitabu cha Mathayo, alafu tutarudi kwenye Zaburi. Anasema naye aliposhuka mlimani, Mathayo 8 kuanzia 1, anasema naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Narudia tena, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Anasema naye alipokwisha kushuka mlimani, makutano wengi walimfuata. Na palikuwa na mtu mmoja mwenye ukoma, akashuka akasujudu, akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Na ndio maana nimesema usiposema hamna matokeo. Na hapa hii nataka kuelezea tu, alafu baadaye nitafunua maana yake nini hili jambo. Anasema na hapa palikuwa na watu wengi, pengine hata tuliomo ndani ni wachache zaidi ya hao walikuwepo. Na hapa pia tuko wengi kwa sababu tumezidi ya mtu mmoja, kwa hiyo ni wengi, ni hesabu ya wengi. Sasa sisi tukasema wengi, pengine kujaa jengo ndio wengi. Mkishafika watu wawili watatu ni wengi. Hesabu inabadilika, haiti mmoja, inaitwa wengi. Alafu ipo ile ya wengi zaidi, wengi sana, umati mkubwa. Sasa hapa tunasema ni wengi, idadi ambayo inaweza kuhesabika. Lakini ukisema umati mkubwa, limezidi idadi ya hesabu, huwezi kuhesabu tena. Lakini hapa ni wengi, tunaweza kuhesabu. Anasema katikati ya wengi kuna mtu mmoja mwenye ukoma alijipenyeza, akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka waweza kunitakasa. Kwa hiyo yeye hakuzuiliwa na wingi wa watu waliokuwepo, hakuzuiliwa na wenye mahitaji wengine kwamba ni wasubiri hao wengine ndio nipo na mimi nikaongee. Yeye alijitokeza. Kujitokeza, cha kwanza nasema alinyenyekea, alisujudu, maana yake alikuwa tayari amejiandaa, alifungua milango ya ndani ya moyo, akawa anahitaji kuhudumiwa. Na kipindi hicho walikuwepo pia watu wa aina mbalimbali pale, usifikiri ilikuwaje. Na walikuwepo wahitaji mbalimbali, usifikiri ilikuwaje. Na walikuwepo watu wengine ambao walikuwa na tabia kama za kwako hata wewe walikuwepo. Lakini huyu mmoja alinyenyekea, kuna kitu alikuwa anakitaka cha haraka kuliko mwingine. Unapotafuta muujiza wa haraka kuliko mwingine, jitofautishe pia kuliko mwingine. Alafu uwe na maneno yawe tofauti kuliko mwingine. Usifundishwe na mtu mwingine namna ya kufanya. Jifunze mwenyewe namna ya kujua njia. Maandiko yanasema hapa alijinyenyekeza, kwa mtu aliyemwelekeza huyu. Alishuka mwenyewe ili haja yake ionekane. Ukija mkavu mkavu kwake hamna jambo. Labda atake mwenyewe tu kwamba ngoja nimwangalie huyu. Na penyewe kwa makusudi fulani, na si wote, ni mara chache. Lakini wengi wakihitaji neema ya Mungu kwa ajili ya maisha yao inategemeana na unyenyekevu wako. Haleluya. Anasema akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Kwa lugha nyingine anamjibu anasema, napenda, takasika. Nini maana yake nini huu mstari? Anasema aliposhuka kutoka juu ya mlima akakuta makutano wengi wamemjia. Kushuka juu ya mlima na kukuta makutano wamemjia.
Alikuwa ni mnyenyekevu. Alipopanda katika uso wa Mungu kuuliza juu ya mkutano watakaomjia, Mungu akampa ishara ya unyenyekevu ili kutenda mambo mengine ya wahitaji katika wanaomjia. Na ndio maana katika swali aliyoulizwa alijibu kwa unyenyekevu ule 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 mtu alimjibia. Kiini chake ni nini? Moyo wa kila mtu ukiwa na unyenyekevu hatasumbuka katika jambo lolote analotaka kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Mungu haonekani kwa sura, ni nguvu ya imani na matendo. Na katika Mungu hakunaga ujuzi wala ujuaji, ni unyenyekevu tu ndio unampa mtu nafasi kwa Mungu na kumpa matokeo ya majibu yale anayoyahitaji. Narudia tena, kwa Mungu hakuna mjuzi wala aliyebobea wala aliyesomea, hamna injinia wala profesa wala daktari. Ni unyenyekevu tu ndio matokeo ya kile unachokitaka yataonekana. Amen. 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 Tunamhitaji Mungu kwenye sehemu mbalimbali. Wengi wanatamani kuwa na Mungu ndani, lakini hawana sifa ile ambayo Mungu anatamani kuwapa vile wanavyotamani, kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna vitu wamevifunga wenyewe, hawataki kubadilisha misimamo ya ndani. Kwa sababu Mungu kikamilifu huangalia ndani, haangalii misimamo yako ya nje, anaangalia misimamo ya ndani imekaaje. Vile ulivyojiwekea ndivyo anakuacha vile vile. Vile ulivyojiwekea ndivyo anavyofanya vile vile. Amen. Kwa hiyo usihangaike kumtafuta Mungu kwa njia ambayo we mwenyewe unaweza kuirekebisha hata ndani yako. Kuna saa nyingine unahangaika kwa sababu ubadilishi misimamo. So Mungu akiona umebadilisha msimamo ni vyepesi kupata unachokitaka. Misimamo ndio inayofelisha unachokitaka. Yaani inakwamisha unachokitaka. Misimamo ya ndani. Sizungumzii ya nje, inayokaa nje haimsumbui Mungu, ni ya kawaida, maana muda wowote inaweza kuwa chochote. Lakini cha ndani, na hamna kitu kinachomfelisha mtu ama kumkwamisha mtu kama kitu cha ndani yake mwenyewe. Amen. Ndani yako kama kuna kukwama, unakwama jumla. Na kukwama kwake kukoje? Ni sawa na gunia la mchele umebeba, hadi unasafiri umelifunga kwenye baskeli ama kwenye pikipiki. Usitegemee utafika na mchele, utafika na kiroba ambacho hakina mchele. Utaambulia punje chache, kwa sababu lazima uchuruzike njiani. Haleluya. Una lipi uliosafiri nalo kutoka nyumbani umekuja hapa? Una lipi utakalolitamani sasa hivi uongee na Mungu? Una lipi uliokuja nalo liungane na hiki Mungu anataka kifanye? Ni lipi? Maana leo Mungu anataka badilishe mtu mmoja. Maana leo nasema Mungu anataka badilishe mtu mmoja maisha yake. Yes, atabadilisha. Kwani hapa alibadilisha wangapi? Si mmoja tu. Mmoja kati ya kundi kubwa. Na leo ndipo anakwenda kugusa mmoja kati ya watu wengi.
Yes. Kati ya watu wengi Mungu ataangalia mmoja. Ni yupi? Usije ukashangaa likamwangukia jirani uliyekaa naye.
Usije ukashangaa ikamwangukia yule ambaye ulimwambia twende kanisani. Sababu unaweza kumwambia mtu twende kanisani, ukamfundisha mwenyewe imani, yeye akajiongeza mara mbili kuliko wewe. Alafu muda neno linapopita, ajabu za Mungu zinaingia, alafu unabaki unaangalia. Kwa sababu ulikuja kama umempeleka mtu.
Ndio maana kanisani ukija kama umempeleka mtu, usitarajie jambo kwa Mungu, utakuwepo tu. Ukija mahali kama hapa, uwe tayari kupambana hata na yule uliyemleta, ushinde na upate kitu kutoka kwa Mungu. Lakini sio kumshindilia yeye. Yeye ushamwambia umemleta inatosha. Kaa na wewe kwenye sehemu yako, stand by. Kwa sababu muda wote Mungu anaweza kuwasha moto ukakushukia wewe. Ukifanya mchezo na imani upate chochote. Ukiweza kutengeneza imani yako, kuna kitu chochote utapata. Na leo ni siku ya mtu mmoja. Anasema yeye aliposhuka mlimani, makutano walimfuata. Mtu mmoja mwenye ukoma anasema akamfuata, akamtaka neno, akanyenyekea, akasema, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka. Maana alishajiandaa na kusubiri mkutano. Pengine wangemzuia wale makutano, alipita moja kwa moja akamwambia, ukitaka Bwana aweze kunitakasa. Na leo naongea na mtu, pita katikati ya mawazo wengine, huyo ya kwako yaonekane, Bwana afanye jambo. Nasema na leo pita katikati ya mawazo ya watu wengine, wewe Bwana afanye jambo. Una kiu na jambo lolote, penya katikati ya watu, alafu ya kwako yaonekane, alafu Mungu afanye kitu juu ya leo. Jioni ya leo kuna muujiza wa mtu. Nasema jioni ya leo kuna muujiza wa mtu. Jioni ya leo liko jambo la mtu siku ya leo. Na Mungu hataangalia eti vile ulivyokata tamaa. Ataangalia vile anavyotaka kufanya kwa sababu umeamua kutaka kufanya jambo. Amen. Amen. Mwambie jirani yako, nimekuja. Usipokaa sawa utaona kitakachotokea. Mwambie tena, nimekuja kwenye uwanja wa mapambano. Usipokaa sawa utaiona yatakayotokea. Yes. Kile unachoongea ndicho kitakachotokea. Kile ambacho umekusudia ndicho kitakachotokea. Yes, leo ni siku nyingine. Wiki iliyopita tuliongelea majina. Ukombozi upo kila siku. Unaweza basi tulikomboa majina. Hamna jambo. Tangu umezaliwa na vitu vingi. Process zinaendelea. Kama ulivyookoka, process zinaendelea. Wewe fikiria tangu umeokoka. Unaweza kusema kwa sababu nimeokoka vile basi nikae hivi. Itawezekana? Ni ngumu. Utaanza kukutana na vitu ambavyo utarudi nyuma tena. Haleluya. Na ndivyo anavyozungumzia jioni ya leo, ni jioni ya mtu mmoja. Ndivyo anavyozungumza jioni ya leo, ni jioni ya mtu mmoja. Mungu atamkumbuka huyo mtu mmoja siku ya leo. Bwana anaenda kumkumbuka huyo mtu mmoja jioni ya leo. Bwana anaenda kumuinua jioni ya leo mtu mmoja. Yes. Lazima Mungu afanye maajabu kwako leo. Kuna vitu vimekuzoelea, ndio maana hali fulani unatamani uwe nayo haitokei. Kuna vitu vimekuzoelea, vimekufanya wewe kama sehemu ya kufanyika kuchezewa. Nasema leo jioni, kama vile ule mkoma ulivyokuwa umemfanya yani sehemu ya mazoelea. Mkoma akasema mimi sitazoeleana na ukoma, na kwenda kwa Bwana nimwambie Bwana ukitaka nitakase leo. Na wewe leo vile vilivyokuzoelea Bwana atalifanya leo likaondoke. Jioni ya leo ni jioni ya mtu mmoja ambaye amejiweka tayari. Nasema jioni ya leo ni jioni ya mtu mmoja. Jioni ya leo ni jioni ya mtu mmoja. Leo Bwana atafanya jambo jipya kwa mtu. Yes. Mungu ataenda kudili na kilichokuzoelea. Lakini lazima kionyeshe pia kilichokuzoelea kwamba kuna hiki kinanizoelea. Na Mungu atasema okay, ndio hiki leo utatakasika.
Utatakasika in Jesus. Kirudi na jambo umeamua mwenyewe na ukawa miongoni mwa makutano. Huyu alikuwa miongoni mwa makutano, lakini alijitenga na makutano. Makutano unaweza ukasongwa nayo. Makutano anaweza kukatia chini. Makutano anaweza kukatisha tamaa. Makutano anaweza kukunyima haki yako. Jitenge na makutano leo, uonekane peke yako. Bwana afanye jambo kwako. Huyu alijitenga. Maandiko hapa yanaonyesha waziwazi katika Ufunuo, wanasema alijitokeza kati ya makutano, alijitenga. Na ndio maana yeyote anayetaka kutengenezwa muujiza, Mungu hatendi miujiza katikati ya makutano kwa ajili ya mkutano mengi, anatenda kwa ajili ya mtu mmoja aliye katikati ya makutano. Na leo katikati ya makutano Bwana atamfanyia mtu jambo leo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ni siku ya mtu. Kwa sababu Mungu anaangalia kutoka mbali na kuyapima yaliyo ndani ya mioyo yetu na kuchunguza tunayoyawaza. Alafu anaanza kuiangalia maneno tunayoongea kabla ya wazo kumfikia. Na ndipo imeandikwa katika kitabu cha Nabii Isaya 65, anasema itakuwa kabla hujaongea nitakusikia, itakuwa kabla hujaniomba nitakujibu. Amen. Naamini kuna kitu natarajia. Naamini kuna kitu natarajia. Ondoa kila kitu ambacho ulikuwa unakiwaza ndani ya moyo wako. Ondoa kila jambo ambalo uliweka kichwani mwako. Aliyekuumiza moyo, aliyekukwaza, ama ni hela ya chakula nyumbani hamna, ama ni nauli huna ya kurudia, ama ni chochote kile ambacho kiko saki kinasumbua akili yako. Naamini ukikiondoa saa hii, liko jambo Mungu atalifanya juu ya hilo. Unapozungumzia ukombozi, ni upana wa nguvu ya Mungu kwa ajili ya sisi duniani. Kwa sababu ukombozi haufanyikagi mbinguni, ni huku duniani. Sababu duniani ndiko kuliko na mambo magumu na mabaya na mazito. Ukombozi kazi yake nini basi? Ni kututenganisha na misongo ya makutano yaliyoko katika ulimwengu. Huyu anayesema ukitaka nitakase, alikuwa anahitaji neema ya ukombozi, kukombolewa kutoka kwenye ukoma na kutakaswa, kupewa haki ya kuwa na uzima ndani ya mwili wake. Upana wa ukombozi ni kukuondoa kwenye shimo ama katika sehemu ya mateka ama katika sehemu ulipokuwa umewekwa kinyume na haki yako. Na najua duniani wengi wanaishi kinyume ya haki zao. Na haki inayozungumzia sio za siasa, haki ya ulimwengu wa roho, mahali unapotawala wewe. Unajikuta yupo mwingine amekaa kwenye haki yako, wewe unatamani umudu, kesi zimerundimana. Unatembea duniani lakini unashtakiwa kila sehemu katika ulimwengu wa roho. Unadai ufungue biashara, unastakiwa, huna leseni ya kufanya biashara. Unaanzisha biashara haiwezi kwenda kwa sababu umeshtakiwa, huna kibali cha kuendesha biashara. Kwa biashara lazima ife. Unafungiwa. Una kesi zimejirundika katika ulimwengu wa roho, zimekaa.
Kile unataka kulifanya unanyimwa haki. Unatafuta mlango wa maombi, lakini adui anasimama anasema hastahili kupewa hiki. Kesi zimerundamana. Unajaribu kufanya hili, umezuiliwa. Huna furaha kwenye nyumba yako, huna furaha juu ya ndoa yako, huna furaha juu ya kile unachokifanya, hakuna kinachokufurahisha. Sababu ulimwengu wa roho umeandika kesi nyingi juu yako. Sema Bwana leo ni rehemu. Sema tena kwa kinywa chako. Sema tena kwa kinywa chako. Uzikumbuke fadhili zako juu yangu. Kesi zilizokaa juu yangu zifutwe mbali, zinazohukumu maisha yangu. Na leo pengine upate kibali hata cha uponyaji siku ya leo. Kukaa katika nafasi yako ni muhimu kuliko mtu mwingine akakaa kwenye nafasi yako alafu ukaendelea kuzunguka katika dunia ukapigwa chapa ya laana kama Kaini. So Mungu alipoandika Kaini utakuwa mtoro, unajua aliongelea katika ulimwengu wa roho. Kwa kana zurura huku na huku alafu hamna anachokipata. Yesu wasaidie watu wako. Wakumbuke walau leo wasaidie. Au Mungu afanye jambo juu ya maisha yako. Naamini kabisa utasalimika, unakuwa huru. Kuna mtu ananielewa ninachoongea leo? Kuna mtu ananielewa ninachoongea leo? Inawezekana ukawa umekaa lakini huelewi. Nakwambia kama huelewi utabaki kwenye hicho hicho, lakini kuna mtu atafunguliwa kwa ajili ya leo. Yes, kwa sababu pengine wewe ni makutano. Sababu ukija kama mkutano hutaelewa. Sio mkutano hata hapa hawakuelewa Yesu alichokuwa anataka kufanya. Lakini ni mmoja alimuelewa kwamba ameshuka kutoka mlimani, amekuja na nguvu ya uponyaji. Ndipo akamwendea, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Sasa tujui Mungu anataka ponya nini? Anataka kuponya biashara, anataka kuponya ndoa, anataka kuponya moyo wako, anataka kujaza nguvu roho yako, au anataka kujaza kibali au kipawa ndani yako. Sijui leo ni nini anataka kufanya. Ila ukiwa tayari liko jambo litatokea. Nasema ukiwa tayari liko jambo litatokea. Kwa sababu sihubiri habari za sanamu, nahubiri juu ya Yesu Kristo aliyekuwako duniani miaka iliyopita, akaja kwetu huko akafanya kazi, akaenda tena mbinguni. Na habari zake akasema tutazihubiri na jina lake litaendelea kuponya, na jina lake litaleta kipaji, na jina lake litafungua watu, na jina lake litaleta mabadiliko juu ya mioyo ya watu. Kwa leo ni siku ya mtu leo. Yes, bado linaishi jina la Yesu, na bado linatenda kazi hapa duniani, na bado lina nguvu zidi ya vitu vyote. Jina la Yesu nasema lina nguvu zidi ya kila jambo. Na leo litamuinua mtu mmoja siku ya leo. Jesus. Naongea na mtu aliye tayari. Naongea na mtu aliye tayari siku ya leo. Yes. Halitaangalia sura yako ukoje. Jina la Yesu halitaangalia ukoje, umevaaje. Litakwenda kutembea katika milango ile ile ambayo iko wazi tayari. Maana kuna vitu vingine vinakauka vyenyewe, alafu uone ni nini kinachokausha. Amen. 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 Mungu akupe faida. Mungu akupe faida. Mungu akupe faida.
Nayo haitegemei ya mazingira tunayoyaona haya. Haya hamna kitu. Humu kwenye haya mazingira hamna nguvu yoyote. Mazingira yaliyopo katika ulimwengu wa roho ndio yamebeba kila kitu. Na ukitaka kujua mchawi muangalie kwa wazi, hana kitu anachofanya. Mpe nafasi aende gizani, utaona atakachokifanya. Akikwambia uamke, uamke, kwa sababu alipokuwa amesema pale, ulivyomwangalia alikuwa anaongea kama uamini anachosema, lakini ngoja aende huko, utashangaa kweli uamke. Lakini leo naongelea habari za Yesu ambazo hazionekani kwa macho sasa hivi, zitakwenda kutokea masaa machache. Yeye aliye rohoni Yesu atakwenda kufanya vitu vionekane kwa wazi kwa mtu mmoja mmoja jioni ya leo. Yes. Nahubiri habari za Yesu Kristo ambaye macho yako hayamuoni, lakini utaona matendo yake. Yeye ni roho, atashuka kama moto juu ya watu. Yeye ni roho, atashuka kama umeme juu ya watu. Yeye ni roho, atashuka kama radi juu ya watu, ili kuvisambaratisha vinavyowasumbua. Huyu mkoma alielewa nguvu ya Yesu, akajiangalia yeye, akaangalia na ukoma, akaona ukoma hauwezi kuwa na nguvu. Nitamwambia yeye anaweza kuondoa ukoma. Akamwambia, Bwana, ukiweza waweza kutakasika. Yesu akaangalia akasema, naweza takasika, kwa sababu ndani yake kulikuwa na huo uwezo wa kutakasa. Sasa na mimi naongea na mtu leo. Naamini naongea na mtu leo aliyeshikwa apate kuachiliwa. Mungu hataangalia t-shirt uliyovaa wala suruali wala gauni wala blouse. Kuna kitu ataangalia kitakachofanya shawishiki aseme ndio naweza kufanya. Wangapi wanaamini Jehova leo atafanya jambo? Na atafanya kweli. Na atafanya kweli. Nataka tuangalie Zaburi kidogo, alafu tarudi kwenye hili. Tamani leo Mungu afanye kitu kwa ajili ya mtu. Sababu yeye amekusudia kumuinua mmoja mmoja akafike mahali aseme nimemwona Bwana. Kitabu cha Zaburi 55 anasema, Mungu unisikilize sala yangu, wala usijifiche na kuomba. Nikuombapo rehema, unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilalama na kuugua kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule muovu. Kwa maana walinitupia uovu na kwa ghadhabu wananiudhi. Moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu ya mauti zinaniangukia. Hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza. Nikasema, ningekuwa na mabawa kama njiwa, ningeruka mbali na kustarehe. Ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani, ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. E Bwana, uangamize, usichafue ndimi zao. Maana Nimeona dhuluma na fitina katika mji, mchana na usiku huzunguka kutani mwake. Uovu na taabu zimo ndani yake, tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake. Kwa maana aliyetokana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenye mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Mauti na impate kwa ghafla, na washuke kuzimu wangali hai. Haleluya. Kumbe anayekutesa wala hatoki mbali, anasema ni yule yule mmoja katika watu ambao wanajuana na wewe. Alafu anasema ningemuona kwamba ndo huyu, ningesema pengine ndo huyu anayenizihaki, lakini yuko. Hii ni mipango ya roho. Mchawi amjiliapo mtu anakuwa rafiki wa karibu, anaweza kufurahi na kucheka naye. Na mbaya amjiliapo mtu hujiweka karibu kusudi asionekana na mabaya, ili atakapoyaleta mabaya kila mtu aamini. Sababu baya hawezi kuaminika mpaka aweko mtu wa karibu, ndo anaweza kuzungumza mabaya akawa mazuri zaidi, ndio yanakuwa kama matamu au makubwa. Mabaya mtu akisema wa mbali hayawezi kuonekana kama ni mabaya. Wa karibu akiongea mabaya yanakuwa na ukubwa, kwa sababu yanakuwa yanaelewa, kwa sababu aliye karibu akisema mabaya ni rahisi kumuelewa na kukubaliana naye, kwa sababu alikuwa karibu yako. Amen. Amen. Kwani asiye rafiki yako anaweza kusaliti? Atasaliti kwa lipi? Kwa sababu hahusiani na wewe. Anayesaliti ni yule anahusiana na nani? Na wewe. Hivyo hivyo anayekufungia stop over, stop za kukuwekea vikwazo, stop over zote mnazoziona ziliko pa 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 pa, ni yule yuko karibu na wewe. Ukuta, vizuizi. Na ndio maana nasema jioni ya leo lazima ujionyeshe. Kama unaendelea kutaka kukaa kwenye beli ya kaa, lakini kama unataka kuvuka hiyo beli ya jionyeshe, vuka, alafu sema sitaangalia wanaozunguka. Nataka Mungu afanye, na ukuta utaanguka. Bado naelezea kwamba ukikuta mafanikio yako yanachelewa, usilalamike kwa nini sipati mafanikio. Yuko aliyekuwekea ukuta. Usihangaike kwamba nitafanyaje, yuko anayekuzonga na kukuzuilia. Kijioni ya leo natamka hicho kitu kitaondoka. Jioni ya leo natamka, nasema Yesu Kristo ataondoa hicho kitu. Si unajua naongea sai, yuko mtu yuko hapa anaumwa kichwa, anaumwa pressure. Yesu anaambia ataenda kuking'oa hicho kitu, alafu huyo mtu atakuwa salama masaa. Yes, pressure itatoka na hiyo kichwa unasikia kinaondoka sana. Mwingine mikono yake haiko salama, ina miwasho inayowasha masaa yote. Yesu anasema hicho anaenda kukiondoa kilichokuwa kinaharibu maisha yako. Anaenda kukujaza neema yake ambayo itakutosheleza maisha yako. Nasema kama upo hapa jioni ya leo, sema niko hapa Bwana, fanya jambo. Mwambie fanya jambo Yesu. Lazima vitu vibaya vianguke leo, alafu mema yaanze kuja. Haiwezekani wewe ukawa unapanga vitu vyako havipangiki.
Ambaye miaka mingi alikuwako duniani na sasa yupo hata sasa anatawala. Huyu leo ndo atafanya mambo ya ajabu juu ya maisha yako.
Sababu najua alishakuokoa. Kilichobaki ni kupambana na maisha yako. Kilichobaki ni kutaka kuyaona maisha yako. Kilichobaki ni kutaka kuona uzuri wa wokovu. Kilichotaka ni kuona vya thamani vinavyotokana na wokovu. Ukikuta bado unakaa huna furaha, una vizuizi ndani. Alafu vizuizi hizo pia uvijui, uko mateka katika ulimwengu wa roho. Na leo ndio hicho naongelea, Yesu atashuka katika ulimwengu wa roho. Nasema Yesu anakwenda kushuka katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu vinavyomtesaka mtu mara nyingi ni vile ambavyo havijui, vimesimama vimemfunika. Yesu Kristo kama anavyoishi katika mbingu ambayo pia hukuwahi kuenda na uijui ikoje, leo atashughulika na hivyo vitu visivyojulikana vinavyofunga maisha yako. Atatembea katika moto wake kwa nguvu nyingi, yeye aliye juu. Na leo ni ukombozi wa familia yako, ukombozi wa maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Leo ni siku yako leo. Jionyeshe katikati ya makutano. Jionyeshe katikati ya makutano. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Sema Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Nataka leo jirani yako aliyekuwa amekuangalia, amekuona ulivyo, akute kuna changes muda mfupi huu. Na inawezekana kwa sababu yeye anashuka kama umeme. Ile tata kufumba na kufumbua kila kitu tayari. Wangapi wanaamini Yesu yuko tayari kwa leo? Yuko tayari. Yesu wa Nazareti yuko tayari. Yesu wa Nazareti yupo tayari. Na mimi simhubiri kwa kujifurahisha. Na yeye mwenyewe anajuaga mimi simhubiri kwa kujifurahisha, na simtangazi kwa kusema nataka nimtangaze tu. Mimi namtangaza kwa sababu najua anataka kutenda jambo juu yangu. Kama ana faida siwezi kumtangaza, namtangaza kwa sababu ana faida. Kama alifanya litakuwa na faida. Anaenda kuziondoa hasara. Anaenda kuleta fidia juu ya maisha yako. Jesus. Jesus. Yes. Kama alikuwa na hasara siwezi kumtangaza, yeye mwenyewe anajua. Kwenye eneo hili nina kiburi. Kwenye kitu kisicho na faida sikisemi, na siwezi hata kukihangaikia. Lakini kwa sababu katika Kristo kuna faida, namtangaza kwa faida kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi, kwamba leo iko faida juu ya mtu aliyekuwa amepata hasara, iko faida juu ya mtu ambaye hakuona chochote. Yes. Kwa hiyo simtangaze kwa hasara, na yeye mwenyewe anajua. Siwezi kusema sema jina lake tu bila faida yoyote. Si bora nikae kimya. Halifanyi kazi, si bora tunyamaze, tutafute Mungu mwingine anaweza kufanya kazi. Lakini kwa sababu nina uhakika anafanya kazi, na ndio maana naongea kwa ujasiri kwamba anafanya, anatenda, anaachilia nguvu zake juu ya moja moja jioni ya leo. Anakwenda kufanya mageuzi, anaenda kufanya mabadiliko, anaenda kuleta majibu ya mtu leo. Leo. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti yuko hapa, yuko hapa. Yes. Haiwezekani tumtaje majina yake alafu asifanye kitu. Yeye sio jiwe kwamba limenyamaza. Yeye ana masikio, ana kinywa, ana mikono, ana nguvu, ana
Ni Bwana. Kwa hiyo chochote kilikuwa kinakusumbua leo kitasalimu, kitasalimu amri, kitasalimu amri, kitasalimu amri kwa Bwana aliye hai. Yeah.
Yes.
Yesu hataji kwa hasara, ni kwa faida. Na hapa nahubiri simtaji kwa hasara, ni kwa faida. Faida nyingine, lazima tuondolee magonjwa, lazima tufutie laana, lazima tusamehe dhambi, lazima tuondolee magumu, lazima tujaze baraka, alafu atupe na kibali, alafu atukalishe katikati ya wakuu.
Yes. Kwa hiyo kama umekuja una vitu vyako vinakusumbua, mwambie niko hapa. Yesu Nazareti, tenda jambo. Ukitaka takasa.
Haiwezekani wenye ukoma kuzidi imani
Kabisa.
Yeye alijua hawezi kutaja jina la Yesu ovyo ovyo. Alipomwona tu akasema, Bwana mkubwa, ukitaka waweza takasa. Yesu akasema, kipi cha kushindwa kufanya
katikati ya watu? Akasema nataka takasika. Atakase biashara yako leo. Atakase kazi yako leo. Leo tunabadili mwendo, sema mwendo. Utaanza kutembea kwa spidi ya kasi ya ajabu. Hapo hakuna kifalme, hakuna mapepo, hakuna majini, hamna mizimu, hamna sijui mtu alikutabiria nyota mbaya akakuchafulia malango yako, hamna aliyesoma nyota yako, hamna aliyekuwa afanya usihiri, hamna aliyeroga kwa mafundo.
Yesu Kristo ni nguvu zaidi ya Yesu yote. Namtangaza Yesu aliye hai. Yes.
Ukombozi ni ile hali ya kuhitaji uwezo wa nguvu za Mungu unaomiliki na kumpa mtu haki. Ninapozungumzia haki, na ndio maana Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana anataka mtu wake awe na haki. Misali anasema yeye anatembea katika mapito ya hukumu na haki, ili kuwapa vitu watu wale anaowapenda na kuzijaza hazina zao. Ile Misali ya 8:17, hiyo maneno yote yako hapo. Na nguvu ya Mungu leo haitabagua, haitaangalia sura wala rangi. Itaangalia moyo wako ukoje mbele yako. Kwa ukiwepo hapo, anza kujitengenezea mazingira. Jitengenezee mazingira, ukakae mbali na makutano, ujionyeshe kwa Mungu. Ndipo utapata kibali leo cha peke yako. Utapata kibali leo cha peke yako. Unataka kibali? Unataka kibali? Unataka kibali? Jionyeshe. Nasema jionyeshe. Jionyeshe. Nauliza, unataka kibali?
Onyesha uko wapi unataka.